Gatwiri, Gatwiri habari yako ito kana vanjari.
Ah, mwariobaba. Kwani umeamua utakuwa unakuja hapa kwangu kila siku?
Ndio nimekuja mbio. Kumbe ule mzee mwenye anaishingi hapa ako na mabibi wawili.
Si ndio?
Ule wa BMW.
Kwani Nairobi sasa kuna mtu akuangi na mabibi wawili?
Hata nimeshangaa ito akai.
Ah, hii Nairobi hakuna kukaa, kila mtu anakuanga na mabibi wawili kwenda juu.
Ukimwangalia hivi ito akai. Hey. Amenishtua. Amenishtua, unajua nilikuwa hata mimi nilikuwa namnyemelea kidogo.
Hai, umenitembelea sana.
Ito sasa kwani kuna shida ya kutembelea Gatwiri na unajua sina marafiki wengine Nairobi.
Sasa utakuwaje na marafiki kama ukijuana na mtu unaanza kumuongea?
Ito Gatwiri sasa umesikia nikiongea zako. Sijaongea zako lakini sasa unajua kuna watu wenye wananichukia. Ito kuna wengine wananichukia, unapata mtu ako na miaka karibu yako lakini hata hajaolewa.
Eh. Mm.
Hajaolewa kana banjari. Lakini sisemei wewe. Unajua yako inaeleweka.
Oh.
Yako inaeleweka kana banjari. Sasa nilikuwa nataka kukuambia huku nje watu si eti ni wazuri.
Eh, watu ni wabaya, wako na roho mbaya.
Hata unaona ule mama mwenye ako kwa hiyo plot yenu hapa chini.
Eh.
Ito asante. Ile plot yenu hapa chini.
Mm.
Si amefungua kibanda. Unapata mtu amefungua kibanda lakini hana stock. Na anatoka asubuhi akisema anaenda biashara. Eli hata hii yako. Kwa hiyo hata kama hii yako unajua hii yako at least wewe yako inaeleweka. Hata ukiuza mbao yako inaeleweka kidogo. Lakini huku nje nakwambia watu si eti ni wazuri tu Gatwiri. Eli hata wewe. Eli hata wewe. Sasa nilikuwa nimesema nitakuja hapa wewe ndio tuongee kidogo rafuli.
Eh. Eh, niambie.
Ito, nikwambie maisha huku Nairobi tu maisha ni mzuri.
Mm, mm. Sana.
Hata sasa nilikuwa nataka kukuambia unaona tukifunga kazi hapa naenda kununulia kokoteru.
Mm.
Unajua unaweza pata msichana tu kana panjale yako anatoshana na wewe ameishi Nairobi hiyo umeishi Nairobi miaka ngapi?
Hamna siku hizi.
Umeishi si ndio? Si ulitoka huko nyumbani kitambo ile wakati brother yako alitairiwa? Ndio ulitoka nyumbani. Na sasa unajua brother yako ako na watoto wawili. Hii tukana panjale unapata watu ni kama wao wameishi huku karibu miaka 7 na hatumangi kitu nyumbani. Mtu hajawahi tuma hata shilingi. Unajua hata mamako aliniambia utumangi kitu. Lakini nikamwambia yako inaeleweka. Yako ito kana panjale inaeleweka, wewe si kama watu wengine. Sisemei wewe. Huko nje unapata watu kwa maisha imewapeleka mbaya, inawapeleka mbaya sana. Lakini wewe naona maisha yako inakupeleka mzuri.
Mm.
Wewe naona hapo unapelekwa mzuri. Juu unaona hata kama wewe naona unauza oo mbili, yako inaeleweka.
Mm.
Wewe naona duka yako pilipili ndio mingi kuliko vitu zingine, lakini yako unajua inaeleweka. Ai, yako inaeleweka Gatwiri. Mtu hawezi kudharau aseme duka yako unauza pilipili pekee. Unajua hata kuna watu wengine unapata mtu ako na kama kale kachamba kako.
Mm.
Si kuna kale kachamba ulipewa pale na kiateka ulimange. Umejaza sukuma. Lakini unapata kwa kibanda hakuna sukuma. Hakuna sukuma. Si ndio? Si wewe, sisemei wewe. Wewe yako inaeleweka kana baadhi watu ukikosa sukuma unajua yako tunaelewa. Lakini kuna watu wengine unapata mtu ako na kibanda, amefunga sukuma, lakini hii tu kana banjari hajui kufanya kazi.
Mm. Ana ajui kufanya kazi.
Unataka kuniongezea mandizi ingine?
Hapana, hii ni mimi nakula.
Oh, unajua hata unapata watu wengine mtu anakula stock yote, anajikulia stock yeye mwenyewe kwa duka, anakula mandizi moja moja hadi inaisha. Lakini yako unajua hata ukikula yako inaeleweka. Yako itu inaeleweka kana basi. Sasa sikuwa na mambo mingi, nilikuwa nimesema tu nitakupitia hapa rafule, nikusalimie. Nikwambie huku nje watu waongei mambo yako mzuri. Watu waongei mzuri, watu wanasema wewe hii kibanda ni kama ulikuja hapa kumalizia stress hapa, lakini nawaambia huku nje kuna watu wanakula na stress. Ai, nawaambia Gatwiri yako sawa. Gatwiri hata kama ni mara moja, si anakunyonga mara moja mara moja kwa siku. Kwani unakunyonga mara moja mara mingi? Si ni mara moja. Stress yako ni kidogo. Hivyo kana watu wako huko nje mtu anakunywa mara moja mara saba. Mara saba juu ya stress kana banjari. Lakini unajua yako hata ukikunywa yako inaeleweka. Hii inaeleweka ndio kwa familia imekupea stress hadi akili imeachilia. Yako inaeleweka kwe. Sikuwa na mambo mingi kwa nilikuwa nimesema acha nipitie hapa nikusalimie. Na utaenda Meru lini? Nilikuwa nataka tuteremke. Naona very soon nitaenda Meru. Kwani nimesema kitu yote mbaya? Kaa. Kwani tumekosania nini kana banjari?
Hakuna, niko sawa, nimejinakula.
Si wewe naona maisha yako inaenda mzuri. Wewe hata una stress na miaka ya kuoa isha kupita, lakini unaona wewe una stress njoo unajielewa. Wewe ni mtu anajielewa, wewe unaona maisha yako si kwe sitaki kuongea sana watu waseme na kuingilia. Lakini miaka kuna vyenye imeenda Gatwiri una
Sasa wewe miaka yangu inakuhusu aje? Hebu kwanza leta ndizi yangu na utoke hapa.
nataka kana banjari pull up your socks. Kana banjari pull up your socks.
Toka hapa. Pull up your socks mbi.
Pull up your socks.
Unakuja kunitukana kwa biashara yangu ukijifanya hapa motivational speaking. Kama ako right.